Jumamosi ya Mei 11, msanii Diamond Platnumz atakuwa pale Dubai akiperform kwenye club kubwa kabisa ambayo inaitwa Blue Oasis. Sasa Platnumz atakuwa kama msanii kinara akiwa na kina Musa Keys, Young Stunna na msanii kutoka Jamaica anaitwa Brynon Messia. So utaona kabisa itakuwa ni miongoni mwa show kubwa kabisa ambapo Platnumz anakwenda kuperform kwenye club hiyo ambayo inaitwa Blue Oasis. Sasa watu wakisikia kwamba anakwenda kuperform club wanaweza kuchukulia poa kwamba ametoka Tanzania kuelekea Dubai kupiga show kwenye club, na pengine kuna wengine wanaweza kudharau inakuwaje kwenda kwenye club kuperform. Sasa hebu nikupe kidogo sifa za klabu hii, alafu utaelewa kwamba sio rahisi kwa msanii kwenda kupata nafasi ya kuperform. Kwanza ni klabu ya wasanii international tu, wasanii wa kimataifa. Lakini pia ili kupata nafasi ya wewe kwenda kuperform lazima uwe na ngoma ambayo imevuka mipaka, uwe na ngoma ambayo ni global song. Kwa mfano Platnumz tunaona hata ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Oasis Club, wao wametumia Shoe kuipigia promo show ya Diamond. So bila shaka Shoe ndio ngoma ambayo imesababisha Platnumz kupata nafasi ya kuperform kwenye klabu hii. So utaona kabisa ni sehemu ambayo lazima kwanza uwe na ngoma ya kimataifa, lakini pia uwe msanii wa kimataifa. Nimesema kwamba ni klabu ambayo inachukua wasanii wa kimataifa peke yake, kwa sababu pia tumeshuhudia wasanii wakubwa wakiperform. Kwa mfano mtu kama Rick Ross ashafika, Kanye West vile vile, Chris Brown, Lil Durk, Davido, Burna Boy, kina Wizkid, YG na wasanii kibao wakubwa ambao nafasi pia waliipata ya perform kwenye klabu hii. So tarehe 11 hapo Mei ni nafasi ya Diamond Platnumz kwenda kuwakilisha. Naamini pia itakuwa ni miongoni mwa show yake kubwa, lakini pia kwa upande wa malipo bila shaka kuna pesa ndefu ambayo amelipwa. So ndio hivyo, kuperform kwenye Blue Oasis Club lazima uzingatie vigezo. Hii wanasema ni international. Kama huna ngoma international, kama sio msanii international, basi ni kipengele kuweza kupata nafasi ya kuperform kwenye klabu hii. Niambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Get in the know, come on and get